Kushia kisago cha paka mwizi cha magoli 4-0 wenyeji wa michuano hiyo Marekani katika mchezo wa nusu fainali ya kwanza. Katika mchezo huo uliofanyika huko mjini Houston, Texas na kutawaliwa kwa asilimia kubwa na Argentina, mabao ya washindi yamefungwa na Ezequiel Lavezzi, Lionel Messi na Gonzalo Higuain alifunga magoli mawili. Goli alilolifunga Lionel Messi katika mchezo huo linamfanya mwanasoka huyo wa dunia mara tano kufikisha magoli 55 akiwa na timu ya taifa ya Argentina na hivyo kuweka rekodi ya kuwa mfungaji bora muda wote wa taifa hilo, akivunja rekodi iliyokuwa inashikiliwa na mshambuliaji wa zamani wa taifa hilo Gabriel Batistuta.
There, and he's got the ball into the danger area as well.
Alfajiri ya kuamkia kesho katika dimba la Soldier Field unachezwa mchezo mmoja wa kuhitimisha hatua ya nusu fainali ambapo Colombia ambao watakosa huduma ya wachezaji wake wawili, mshambuliaji Carlos Arturo Bacca na Farid Diaz, watakuwa na kibarua kipevu dhidi ya mabingwa watetezi Chile ambao hata hivyo watakosa huduma ya kiungo wao mahiri na nahodha wao Arturo Vidal.
Chile have got half a dozen in the 18-yard zone. The shot slid away, then back in and into the net. And it is Chile who have the lead, and the ball has flown in. Both coaches have a philosophy of playing the ball, and they're in real trouble here. It could be a third. He's taking his time. It's got to be three.
Mshindi wa mchezo huu atacheza na Argentina katika fainali itakayofanyika Jumatatu Juni 27, wakati atakayepoteza pambano hilo akicheza na Marekani katika mchezo wa kusaka mshindi wa tatu siku ya Jumapili.
Chile are on their way into the semi-finals. That's almost for certain. Alexis Sanchez has wrapped it up here with his 34th international goal.
Na katika fainali.